Nitamkaribisha mmoja ambaye katika huu msafara nilimteua kama kiongozi wao, asogee hapa mbele atoe salamu. Mnamzoea kwa jina mitandao, anaitwa Hamza Mahane. Karibu bwana Hamza.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani sauti tu mmeisikia, ni ile sauti mnasikia zako kwenye Al Huda TV. Ni msafara tumekuja kutoka Bujumbura, na uzuri wa bahati wengi wamezoeleka, wengine hapa Gitega kama wenyeji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ni kwamba shekhe wangu ameongea vizuri. Ni msafara tumekuja kutoka Bujumbura, kama vile tunaye shekhe wetu kutoka pia nje ya Bujumbura. Acha kwa kutembea na muda nitekeleze kile ambacho tumeombwa tufanye, kujaribu kutambulisha, ikiwa ni maadili yetu kama Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akatuweka mataifa na makabila litaarafu, ili mujuane. Kwa hiyo katika msafara wetu niko na wanaharakati katika dawa, na uzuri wa bahati wengi wamezoeleka, wengine hapa Gitega kama wenyeji. Nitamuomba, nitaemtaja, anasimama pale alipo, anawaelekea Waislamu na kutoa salamu tu. Ninaye ndugu yangu Sheikh Sulaiman Salum, mwanaharakati kiungo katika dawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Samani, mimi niko hapa Gitega. Nimemaliza.
Tunaye ndugu yangu Sheikh Muhammad Kanjali, maarufu pia na yeye anaeleweka, mwenye mitandao katika harakati za dawa, na yeye atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika gari tumetembea na rubani wetu anaitwa Haji Ayubu Salum Ruchekeri. Yupo hapa, asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Haji Ayubu yeye pia si dereva tu, lakini kwenye jamii ana majukumu makubwa. Kuna ofisi ambayo inajengwa sasa hivi ya mufti au ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi pale Bujumbura, tume ambalo linashughulikia mambo ya ujenzi, ofisi ile, kiongozi wa mambo ya ujenzi na kusakata huku na kule kuona ujenzi ule, mashallah tabarakallah, unasimama. Yumo Haji Ayubu, inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Kwa hiyo hiyo ni gari moja ambayo tumekuja, nimeacha pembeni shekhe, nitafahamisha baadaye. Ama gari la pili amekuja nalo mzee wetu Haji Saidi, yupo msikitini hapa, nadhani atakuwa yupo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah. Wengi wamezoea kuongeza jina, wanasema Saidi Memento, ndo ukisema hivyo maarufu Haji Saidi. Alikuwa na gari lingine na alikuwa na wale ambao ameshirikiana kuja nao, tutawafahamisha baadaye insha Allah. Haji Saidi ndani ya jamii ya Kiislamu Komibu, yeye anahusika na kuhifadhi fuko la hazina ya jamii kama itapatikana, pamoja na kuwa bado tumo mbioni kutafuta hilo fuko lenyewe. Kwa hiyo yupo hapo mzee wetu, mashallah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Nimekwenda kwa mzee na kwa wengine nikawa nimeghafilika kidogo. Yupo ndugu yangu Sheikh Jabir, yupo hapa. Sheikh Jabir, tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ni katibu ndani ya baraza la mashekhe. Kilisikia baraza la mashekhe Burundi, ni yeye sekretari, katibu wa baraza la mashekhe. Kwa hiyo ni majukumu makubwa anayo. Baada ya hapo tumekuja na ni mtu wa Gitega, yeye wanamwita Haji Mjomba. Yeye ni maarufu hapa Gitega, lakini atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Halafu katika msafara tunaye katibu wa tume hili la ujenzi anaitwa Bwana Abdul Latif, asimame atoe pia salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani kwa wale tumetembea pamoja, kama sio vijana wetu halafu shekhe, kutakuwa hakuna ambaye nimeacha nyuma. Wapo sawa. Kabla ya kuingia kwa shekhe, kuna wale tumeshirikiana pia. Mimi ningetumia fursa hii pia na wao kuwatambulisha, kwa sababu kwangu mimi Allah anajua, nasema ni watu muhimu sana ndani ya jamii, ni watu muhimu sana ndani ya jamii. Anazungumza Jamali Bujumbura, yale anazungumza Bujumbura, mtu wa Gitega anayafuata, amekaa kitandani kwake kwenye simu tu. Ni wao wamemrusha Jamali kumtoa Bujumbura na kumleta chumbani kwako Gitega. Ni hizi kamera, maana wanafanya kazi kubwa sana. Shekhe wangu alikuwa anazungumza Bujumbura mihadhara yake, kuna mingine yeye hajaipata Bujumbura, anazungumza Bujumbura, ndugu zetu wa Kenya ndio wanamrushia yeye clip, wameipata Kenya, wanaiopoa mwenye TikTok. Ni vijana wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo anasema ni vijana muhimu sana, vijana muhimu sana. Na huwa nawaambia wanachukua utani, nawaambia kazi yao hii kama kutakuwa nani nzuri wakajiweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii kazi inaweza kuwabeba vizuri na salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwanza ni kazi inatangaza ikhlasi, tangaza ikhlasi. Hapa nazungumza mtu ataniona mimi, lakini ambaye amefanya mimi nionekane yeye kafichama, yeye aonekane yuko kwenye kamera kafichama, hataonekana. Hii ni ikhlas. Unaona, anafanya kazi lakini haonekani. Wewe unamuona tu mzungumzaji amesema, lakini kulikuwa kamera zimemnasa. Mwenyezi Mungu awezeshe jamii inshallah ifikie kuwafikiria hawa baadaye huko na kuwabeba na wafikie mbali zaidi kuliko hapa. Ni vijana hodari, vijana mafundi, vijana mashallah, mitandao hiyo kwa kiasi fulani wana khibra kubwa. Allah walipe kheri. Nitamkaribisha mmoja ambaye katika huu msafara nilimteua kama kiongozi wao, asogee hapa mbele atoe salamu. Mnamzoea kwa jina mitandao, anaitwa Hamza Mahane. Karibu bwana Hamza.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani sauti tu mmeisikia, ni ile sauti mnasikia zako kwenye Al Huda TV, ndio Hamza Mahane. Halafu yupo mwenzie kijana wangu hapa, yeye anaongoza TV inaitwa Bambara.
Mnafata kwenye clip zake mara kwa mara. Sogea hapa wazee wakuone, watolee salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Ibrahim, lakini maarufu imechukua jina la TV yake online, anaitwa Bambara TV, ndio huyo. Halafu kuna ndugu yetu hapa anaongoza TV inaitwa Abdi John TV. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu kwa jina wanamuita Mauzo, mimi najua hilo. Abdi John TV. Sheikh wetu Abdi tunamjua Gitega, lakini tusimsahau kwa dua. Anashtakia afya yake, ni mgonjwa, lakini sawa na dua za waumini na juhudi za kibinadamu zinafanyika, hali yake inakwenda inaboreka kidogo kidogo, siku baada ya siku. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe shifa. Kisha tunaye kijana mwingine, sogea, anaitwa Bana Omar. Huyu anaongoza TV online inaitwa Jamal Islam TV. Kwa hiyo ni huyu, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo ni timu hilo limetembea na Sheikh Hassan toka Bujumbura kwenye vikao vyake mpaka tunapanda pamoja mikoani hapo hapo, na wako wengine wengi tu, Alamnu TV na wengine hatukuwa na nani ya kusema kubeba wote tunani nao, lakini ni timu la vijana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awabebe vizuri, wanafanya kazi nzuri sana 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 ndani ya jamii, ambapo harakati hizi zikifanyika hapa Masjid Bilal, basi ni muda tu, zipo dunia nzima zimetembea, ni wao wanafanya kazi hiyo. Bila kuchukua muda mrefu, tunaye shekhe wetu Sheikh Hassan Ahmed kutoka Kenya, sehemu inaitwa Malindi, Kenya. Sheikh Hassan Ahmed ni mara ya kwanza anakanyaga ardhi ya Burundi, mara ya kwanza kanyaga ardhi ya Burundi. Tulivyofikiria acha Ramadhani hii tumkaribishe shekhe mgeni kidogo kutoka nje ya sisi, tujumuike naye katika masiku machache ya Ramadhani. Alitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kutusukuma kumfikiria Shekhe Hassan Ahmed. Ni mimi nilifanya naye mawasiliano kwa mara ya kwanza, yeye hanijui, yani hatujakutana kuonana hivi live, lakini nikazungumza naye na kujitambulisha, Jamali, nimewasiliana kwa lengo kadha kadha kadha. Shekhe, Mungu amlipe kheri. Aliniambia, shekhe wangu, nina mambo mengi ndani ya Ramadhani, nina ratiba hizi na hizi na hizi na hizi lakini kwa kuwa Burundi ni nchi kidogo, kuna nafasi ukieleza baadhi ya mambo unaombwa tafsiri ndefu mpaka watu wakuelewe. Ni nchi ndogo, na hivyo nitashindwa kurudisha ombi hilo nyuma. Labda kuingia kwangu peponi, ndio neno aliniambia, kupata kwangu pepo ikawa ni dua imetoka mumdomo wa Mrundi. Sijiamini kuipata pepo, lakini huenda mdomo wa Mburundi ndio ikawa dua yake imekubaliwa ya mimi kupiga hatua peponi. Kwa hiyo ombi lako limepita, inshallah nitakuja bila masharti yoyote yale. Hivyo tulianza mawasiliano, akataka Allah Subhanahu wa Ta'ala afike nyumbani tarehe 4 za Ramadhani, alikuwa ametua uwanja wa ndege Bujumbura siku ya Ijumaa, Ijumaa mosi. Siku ya Jumapili akaanza harakati za dawa, mashallah mpaka leo, na tutakuwa tunaye mpaka tarehe 9 Ramadhani, siku ya Alhamisi, ambapo tarehe 10 za mwezi wa Ramadhani atakuwa ameendelea na safari. Kwa kuwa harakati zake ni dawa, sio kwamba anaendelea anarudi nyumbani, atakuwa ametoka Bujumbura Dar es Salaam, sio Kenya, Dar es Salaam, Dar es Salaam Zanzibar, Zanzibar tena atasimama kwa harakati hizo hizo za dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala mbebe, Ampokelee kazi zake hizo anazifanya. Kwa hiyo nitakuwa sina mengi.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na karibu tena na hujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Nimeona kwamba hapa nisiondoke rasmi, angalau ziara yetu ilikuwa nzuri, ilikuwa tamu. Ukitazama tumetoka Bujumbura na mpaka kuweza kufika hapa mkoani ambao ni Gitega. Nina imani mazingira yote ya juu unaona kwamba tuko hapa katika Masjid Bilali na darsa ilikuwa nzuri sana alhamdulillah. Msikiti huyu umempokea Sheikh Hassan Ahmed kutoka Kenya, Malindi. Nimetamani kabla hatujaondoka niweze kuzungumza na kiongozi wa mkoa wa hapa Gitega, na kwa taarifa ya ndani niliyokuwa nayo kwamba hapa hapa Gitega masjidi hii Bilali ndio msikiti mkubwa ambao unaongoza hapa mkoa. Atajitambulisha mwenyewe jina lake, alafu angalau maneno mawili matatu aweze kuyasema kupitia ziara yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakutazama pengine wangetamani pia kufahamu jina lako na kudadavua ndani zaidi kwamba ipi cheo chako katika ofisi ya COMIBU.
Kwa majina mimi ninaitwa Shimiri Mana Omar. Katika COMIBU mimi ni msimamizi wa maimamu mkoani wa Gitega.
Ni ulitegemea kwamba katika ziara hii Sheikh Jamal SWALEH pamoja na Muhammad Kanjali, Sheikh Suleiman wote katika ziara wameona kwamba safari yetu sisi inaelekea Ngozi, lakini tumeegesha kwanza hapa Gitega. Nini mapokezi la tukio hili la safari kwake mwenyewe Sheikh Jamal SWALEH ambaye alikubali kwanza kumpitisha mgeni hapa?
Kwanza cha kwanza ambacho naweza nikasema kama imamu mkuu mkoani, kwa kweli ni furaha kubwa sana kuona tumetembelewa na mashekhe wakubwa akiwemo Sheikh Jamal Saleh na wengine ambao walisaidizana msafara. Ni jambo la kutolea shukrani kwa kuwa inaonyesha kwamba kweli Waislamu wa Gitega tunafikiriwa bado.
Na unaposikia yale malalamiko kwamba wanasema kwa nini wageni wanavyokuja wanaishia Bujumbura, hauoni kwamba safari hii inaweza kuwa inafungua njia kwamba na ombi lako kwa wale ambao wanaowapokea wageni Bujumbura wao wanawaleta hata na Gitega?
Ni kweli hili ni jambo ambalo tulilifikiria sana na tulijaribu kupita huku na kule ili kuomba wageni wakija nchini Burundi watupitie pia mkoani Gitega. Naona hii itakuwa ni moja katika funguo ya wengine wakija wao wanatupitia.
Ni tumalizie hili kwa sababu safari bado tunaelekea Ngozi. Wito wako kwa Waislamu ambao wanaokutazama, nini ambacho unaweza ukasema?
Kwa Waislamu wote ambao wanatusikiliza na kutufuatilia, naweza nikasema kwamba kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hiyo watu wao ni wenye kujitolea, watu wao ni wenye kujihimiza kwa hili na lile ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uzito na uchovu, michoko yote ambao watakayopitia, Mwenyezi Mungu amesema lanahdiyannahum subulana, tutawawekea wepesi katika nyanja zote ambazo watakazozipitia. Hivyo Waislamu wote msiache kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama wanavyofanya mashehe zetu kuelimisha ulimwengu ili kujua nini Mwenyezi Mungu na ni nini Uislamu. Kwa hivyo nitakushaurini tujitolee nguvu, tujitolee mali, tujitolee fikra kufikisha Uislamu pale ambapo haujafika.
Naam, tunakushukuruni nyote ambao mnaendelea kututazama. Ni dakika chache kwa sababu safari yetu tunatokea hapa Gitega na tunaelekea Ngozi. Ziara hii ya mashehe iko chini na nguvu nyuma ya kamera zetu na TV online ya Al Huda, lakini Abdi John TV na yao pia tuko nayo katika ziara hii, Mbambara TV na yenyewe tuko nayo katika safari hii pamoja na TV ya Jamal Islamic na yenyewe tuko nayo. Endelea pia kutufuatilia katika ziara ambayo tumeanzia hapa Gitega, tunaelekea mkoani Ngozi. Matukio machache machache utaendelea pia kuyapata kupitia mitandao yetu. Subscribe channel yetu kama kutupa nguvu, ushauri wenu pia kupitia comment zetu. Hatukukubali kwamba tutabakilia Bujumbura, tunaanza ziara za kuzunguruka mikoani baada ya Gitega na Ngozi na Kayanza. Ungetamani kwamba msafara huu wa kwake Sheikh Jamal SWALEH aende katika mkoa mwingine gani? Mungu atubariki na atujalie ziara hii iwe yenye kheri na baraka.